Okay, mambo vipi? Mimi naitwa LA TTY, karibu kwenye E-Trending kutokea Rick Media. Endelea kusubscribe YouTube account yetu kama Rick Media upande wa YouTube, lakini vile vile follow page yetu Instagram kama Rick Media TZ. Hakikisha una like kupitia Facebook na vile vile una follow kupitia Twitter account yetu. Of course, tunafahamu kwamba ukizungumzia moja ya lebo kubwa nchini Tanzania huwezi kuacha kutaja Konde Music Worldwide ama Konde Gang ambayo ina msanii kama Harmonize mwenyewe, lakini vile vile ina IBRAAH, bila kusahau ina Country Boy, ina Killy pamoja na Cheed. Lakini ukizungumzia pia swala zima la mitandao ya kijamii ndio imeonekana kuwa sehemu kubwa sana katika kazi za msanii hapa nchini Tanzania. Anatumia mitandao hiyo kuhakikisha kwamba anaweka kazi zake, lakini vile vile anafikisha ujumbe kwa mashabiki zake. Mapema leo bwana, nimepita kwenye akaunti ya YouTube ya IBRAAH, lakini nimeshindwa kuipata akaunti hiyo. Yes, nilipita kwenye page yake Instagram na nikalinki kwenye bio pale kama alivyoniambia ni linki kwenye bio ili niweze kutazama ngoma yake mpya ya Nitachelewa, lakini kwenye kulink ngoma hiyo sikuiona kabisa.
E bwana, kama Lati alivyokuambia kuhusiana na kupotea kwa YouTube channel ya msanii kutoka Konde Music Worldwide IBRAAH. Ukiangalia kwenye YouTube channel ya IBRAAH sasa hivi hata ukisearch ngoma zake hazipo, na ngoma pekee ambayo utapata nafasi ya kuiona au kuitazama kwa ujumla ni ngoma ya aliyomshirikisha Harmonize ambayo ipo kwenye channel ya Harmonize. So ni wazi kabisa kwamba YouTube channel ya msanii huyo haipo hewani na hatujui mpaka sasa hivi sababu ni ipi, na tumejaribu kumtafuta manager wa IBRAAH anayefahamika kwa jina Joshua Mipango, lakini ameonekana kuwa busy sana na kutopokea simu zetu. So kikubwa zaidi ambacho tuko nacho kwenye e-trending ya Rick Media ndicho hicho. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Lifeline Technologies, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Spark 5 Pro. Lati, tatizo la YouTube kwenye record label ya Konde Music Worldwide limekuwa la kawaida sana. Hivi nadhani ni kwa nini? Uzembe wa management au ni nini haswa?
Mi nadhani maybe labda yule mtu ambaye anahusika na YouTube ana vitu vingi za kufanya, ama vitu vingi vinamwelemea, ama kuna vitu vingi sana wanavyo apart from that, so vinamfanya awe busy.
Kwa hiyo Konde Music tuseme kwamba anatumia kiraka, yani hawana mtu wao kabisa kwamba huyu ni mtu wa YouTube kabisa anayehusika na masuala mazima ya IT.
Sijajua ni nani ambaye anahusika na swala zima la IT pale, lakini kama YouTube channel zao zina watu zinakuaga na watu wanasimamia. Kuna Ngoma, kuna nani wale wengine?
Yeah, kuna wale wanaitwa, of course kuna Ngoma, kuna Menta Music, wako wengi wengi, kuna Believe A wa South Africa wale. So wako wengi, lakini wale kuwepo pia wanapaswa, yani as a management mnapaswa kuwa na mtu wenu wa ndani ambaye yeye ndo anafanya contact na yule jamaa wale MCN ambao wanasimamia YouTube channel zenu. So hii inakuwa kama vile ni uzembe kwa management ya Konde Music Worldwide, kwa sababu si mara ya kwanza hili tatizo linatokea, japokuwa sio kwamba linatokea tu Konde Music Worldwide, sasa hivi limekuwa kubwa zaidi. YouTube channel haionekani kabisa. Bora mara ya kwanza unasema kwamba video haziingii trending au video imeshushwa inarudi.
Kwani IBRAAH amewahi kuingia trending?
Hajawahi kuingia trending, kitu ambacho cha kushangaza sana. Yaani video IBRAAH toka aanze muziki wake hajawahi kuingia trending kupitia account yake ya YouTube. Na anastahili kuingia trending kutokana na namna ambavyo watu wanamfuatilia na vitu vingi kuhusiana na channel yake. Lakini watu wanauliza kwa nini haingii trending? Na mtu wa IT anahusika na kitu gani zaidi, kwa sababu anaonekana kama vile mtu ambaye hawajibiki. Au tunasemaje Lati?
Anaweza akawa kwa upande wake labda yeye anajiwajibisha.
Na anajiwajibisha, ila shida ni
Kwa wajibu wake labda amewekewa mipaka, labda fanya hapa mpaka hapa ama hapa mpaka hapa. Unajua ngoma kuingia trending, tusiseme tu kwamba IT, IT, IT. Labda pia mashabiki ni wazuri sana kwenye kuangalia ngoma Instagram, lakini sio YouTube.
Yaani umesikia Lati, sisi tunafanya biashara ya YouTube, sawa? Tunafahamu. Yaani IBRAAH ana sifa zote za kuingia trending. Yaani sasa ni shida ambayo wao wamesema wenyewe kwamba kuna tatizo, walisema hivyo kwamba kuna tatizo kwenye YouTube channel yao.
Lakini kwa nini haingii?
Na kama unakumbuka vizuri, hata ngoma ambayo alifanya na Joeboy pia iliondolewa kwenye YouTube, baadaye ikaja kurudishwa. So ni channel fulani ambayo inaonekana inapitia changamoto nyingi sana, na hii changamoto hata Harmonize pia ilishamkuta kupitia ngoma yake ya Uno, ngoma ya kwanza kabisa baada ya kutoka WCB. Ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri, lakini mwisho wa siku ikaja ikashushwa ghafla kwenye YouTube channel na jamaa kutoka nchini Kenya baada ya kudai kwamba kuna vitu ambavyo vimetumika katika utayarishaji wa biti hiyo vilikuwa ni vya kwake, iliondolewa. So je, why management hazifanyi consultation na watu ambao wanakuwa labda wamechukua vitu vyao au kuna vitu ambavyo wameshiriki kwa namna moja ama nyingine mpaka mtu aenda na claim video inaondolewa? Kiukweli kabisa as management hili sio swala zuri. Umeelewa? Sio swala zuri, na management ya Harmonize pia inapaswa, au ya Konde Music Worldwide kwa ujumla inapaswa kuliangalia hili swala.
Yeah.
Lakini hiyo tatizo pia hata Zuchu ilishawahi kumkuta.
Zuchu iliwahi kumtokea ngoma ya Cheche, kuna mtu aliripoti Lakini IT wao aliongea na akasema wanalifanyia kazi, lakini baada ya muda ngoma ikarudi na ikaendelea kubang kama vile.
Yeah. Baada ya siku mbili ndo ngoma ilirudi, si ndio?
Sikumbuki ni siku ngapi, lakini IT wao alisema ngoma itarudi, iko kwenye uangali, kuna kitu anakiangalia na vitu vingine.
Siku mbili au tatu zilipotea. Yes.
Mi nadhani kwenye kila kampuni wanatakiwa kuwa na mtu ambaye ni specialist kwenye swala zima la YouTube. Si IT tu, bali ni hata YouTube. Unaweza ukawa mzuri masuala ya kiteknolojia lakini haufahamu kuhusiana na biashara ya YouTube. Imagine IBRAAH, watu wangapi wameenda kwenye link yake sasa hivi, eh? Of course watu wataweza watapita narudia kama nilivyokuambia. Mtu anaenda kwenye bio yake ya IBRAAH, anaenda kutaka kuangalia ngoma, haikuti, anakutana na ile tatizo. Do you think kesho atarudi tena kwa IBRAAH?
Yeah, namchukulia kama mtu ambaye yuko serious.
Hey, ngoma yake haipo, achana nayo hiyo. Basi, yani unajua, yani watu wamemaliza.
Yeah.
Watu wanaenda kufanya vitu vingine. So mimi nadhani management iwajibike katika kuhakikisha kwamba msanii wao wanakuwa faster. Kama sisi tumeweza kugundua, naamini na wao pia wamesikia hii na wanalifanyia kazi. So hakikisha mna take action faster ili basi ngoma irejee, maana unaweza ukakuta ndo ngoma ambayo itakiwa imuingize trending hiyo. Lakini mpaka sasa hivi kwa trending hii,
Yeah. Bwana, nikukumbushe tu kwamba IBRAAH kesho ana siku yake. Kesho ni siku ya IBRAAH, inaitwa Chinga Day, Chinga Day.
Chinga Day, yo, Chinga Day ni show yake ya kwanza IBRAAH kama IBRAAH. Yani achana na IBRAAH kumsindikiza HARMONIZE, IBRAAH sijui anamsindikiza nani, no. Atakuwa IBRAAH kama IBRAAH, atakuwepo pale viwanja vya Zakhem. Show hiyo itaongozwa kabisa na baba yetu, namzungumzia Rais wa Tanzania awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini vile vile mkuu wa wilaya ya Temeke, kaka huyu mwenye wilaya yake Godwin Gondwe, mheshimiwa huyu atakuwepo pale katika viwanja vya Zakhem. Lakini vile vile wasanii kutoka Konde Music Worldwide, namzungumzia Country Boy, HARMONIZE, Killy pamoja na Chidi, wote pia watakuwepo pale, bila kusahau Barnaba Classic atakuwepo pale, atakuwepo pia Moni the Central Zone, watakuwa pale katika Chinga Day. Nadhani kesho pia huenda akaunti yake ikawa isharejea, hivyo tutakuwa tuna bang na ngoma yake mpya kabisa. Ngoma inaitwa Nitalewa, Nitachelewa.
Chelewa.
So Nitachelewa naweza tukaanza kuisikia for the first time kutokea pale Zakhem. So tufike pale kwa wingi na pia tuende kumuhoji imekuwaje bwana Ibu.